Kuna wakati fulani tulikuwa hatutilii mkazo sana hayo mashauri ya nje, tunasema ukiweza kuendesha mashauri kwa ndani hapa inatosha, lakini sasa wigo unazidi kuongezeka, na hata mahakama zetu sasa zinaweza zikasikiliza kesi ambazo zina wigo kwa kweli wa kimataifa. Aidha, mafunzo haya yatasaidia kujenga uwezo na kuwaongezea weledi mawakili wa serikali katika uendeshaji wa mashauri ya madai na usuluhishi na kutambua makosa madogo madogo yanayotokea katika utendaji wao wa kila siku. Na katika hili nitoe wito na kuweka msisitizo, tuendelee kujielimisha. Mimi nafahamu waheshimiwa majaji wanasoma kila siku na wanasema maisha yao is like you are condemned to the life of reading. Sasa wao wanasoma kweli kweli, lakini sisi tunakwenda wakati mwingine hatujajiandaa, ndio maana tunawakasirisha. Anapoona unakuja unapiga piga maneno hapo. Mafunzo haya yanajumuisha mawakili wa serikali kutoka maeneo mbalimbali ya utendaji ambao wana ubobezi tofauti katika taaluma ya sheria, na hii ni chachu katika mafunzo haya ambayo ni shirikishi na hivyo kuongeza tija kwa mawakili wote waliohudhuria mafunzo haya. Na kwa kweli niseme yanatuongezea pia ile hali ya kujiamini. Nilipokuwa nateuliwa kuwa mwanasheria mkuu wa serikali, kati ya vitu nilivyovikuta ilikuwa ni mgawanyiko uliopo baina ya wanasheria wa serikali kati ya wale waliokuwa ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali ambayo ni mwanasheria mkuu wa serikali, ofisi ya wakili mkuu wa serikali, ofisi ya taifa ya mashtaka na wale wengine. Na hawa walikuwa wanajulikana kama super brand, na wale wengine walikuwa basi sijui ni nini kinyume au tofauti ya super brand. Na mimi kwa kweli nimekuwa napeleka huu ujumbe, wote ni super brand. Lakini basi ni muhimu tuwe na mafunzo kama haya, na tunakupongeza sana Mheshimiwa Wakili Mkuu wa Serikali kwa sababu yanatuweka wote katika kiwango sawa cha kujiamini.